Ndiyo maana kwa upande wa serikali, kama serikali kuna kitengo kizima kinaitwa mamlaka ya hali ya hewa. Naam, tupo eh? Hawa siku zote wanaangalia kwamba kesho hali ya hewa itakuwaje. Wasema piga ramli eh? Wanaangalia vipi kesho hali ya hewa? Ni elimu jamani, hiyo ipo. Mie na wewe ambao hatukutaka kusoma sema sasa hiyo haifai, sikuwa si ramli ya jua Allah wale ya ghaibu. Wewe utasema ghaibu, hiyo sio ghaibu. Basi wanaangalia, wanajua kwamba kesho upepo utachangamka, huwa unapigwa marufuku usafiri. Utasikia umetangazwa, mamlaka ya hali ya hewa imetangaza kesho ni marufuku kusafiri vyombo baharini, watu wasiende kuvua. Sijasema kesho, nasema huwa inatangaza eh? Wanapofanya vile, si kwamba wafanya tu, Uislamu pia ndivyo unavyotaka washughulikie hilo jambo. Sasa wewe fanya ubi, sema bwana hawajui kitu bwana, mambo ya Mungu hayo, nenda ukajizulumu mwenyewe. Shekhe, wanaangalia ni elimu, wanakuambia mpaka urefu wa wimbi, si ndio? Kesho bahari itakuwa na mawimbi makubwa, wimbi lenye urefu wa futi ngapi? Tupo eh? Sijui mpaka hali ya bahari itakuwaje, upepo sijui utavuma kutoka wapi mpaka wapi, kwa kasi sijui ya kilomita ngapi. Wameuona wapi? Kupitia elimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Tuelewana? Lakini samii na wewe tukitaka kusoma hiyo utaambiwa haifanyeje? Haifai, sijui. Haya. Na ndio maana Allah akatuambia khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Hayo ni mambo ya tahadhari unafanya. Naam, anasema la yajuzu rukubu albahari, haifai kusafiri baharini inda tirabihi, pale bahari inapokuwa hali mbaya, inapochafuka. Tena haifai li hadithi Abi Imran, kwa ushahidi wa hadithi Abi Imran al-Juni qala, amesema hadathani ba'dhu ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, walinihadithia mimi baadhi ya masahaba wa Mtume rehma na amani, qala, akasema man bata, atakaye ndio man bata, atakayelala au atakayekesha, fauka baiti, juu ya nyumba, we mkwenda lala huko juu ya bati huko, laisa lahu ijar, hana cha kujiokolea na cha kujikinga. Fawaka, akija akidondoka, famata, akifa, faqad bari'tu minhu ad-dimma, bari'atu minhu dhimma, dhima kwake imeondoka. Tuelewana? Bari'tu minhu dhimma, sema Mtume, mimi nimeondoa dhima yangu kwake. Wewe umekwenda kulala huko juu ya bati, tupo eh? Huna, yawezekana saa nyingine yakafika jamani hayo, maana sio kwamba mtu uchizi tu anakula. Unajua hii ni sheria. Sheria inahukumu vitu ambavyo unaweza kuona sasa wewe utakwenda kulala juu ya bati, mpumbavu. Sio mpumbavu. Watu washalala mpaka kwenye mashimo ya choo. Uongo kweli? Tumuombe Mungu tu asitufike hayo mambo. Yawezekana sheikh kabidi mazingira ukalale juu, lakini hata ukaenda ukilala juu uwe na cha kujiokolea huko juu. Huna, ukajilaza tu usingizi ukakuleta, ukija ukateleza ukaporomoka, ukifa. Mtume asema mie bari'tu minhu dhimma, sina dhima na wewe. Utajijua mwenyewe na Mola wako. Ndio ile hudhu hidraku. Ndio hivyo hivyo. Si lazima juu ya paa tu, hata umelala juu ya mti, yawezekana pia ukalala juu ya mti, lakini huna cha kujiokolea, basi angalau kamba jifunge. Au sio? Ndio cha kujiokolea. Waman rakiba albahar, na atakayesafiri baharini, inda irtijajihi, pale bahari wakati ilipochafuka, famata, akafa, fakad bari'tu minhu dhimma, vile vile na mimi dhima na huyo sina.
Yani bahari imechafuka ukasafiri na we huna nini cha kujiokolea, ukifa Mtume asema hana dhima kwako. Kwa hiyo ukiona bahari imechafuka, mawili, usisafiri, tupo eh? Na kama kutalazimika kusafiri, uwe na cha kujiokolea. Twaelewana? Ndiyo maana nini tunasema wizara ile ya nini, wizara gani? Wizara ya mawasiliano, si inayoshughulika na mambo ya usafiri na uchukuzi, si ndio? Ndiyo maana wizara ya mawasiliano na uchukuzi hawaruhusu chombo chochote kubeba abiria kama hakina vitu vya kujiokolea. Twaita nini? Life jacket. Tena ziwe zinatosha kwa mujibu wa abiria na ziada. Sasa we chombo chako ukionyimwa leseni kwamba usibebe, usije ukakasirika tu bwana. Sheria mpaka kwenye dini iko hivyo. Huna chombo cha kujiokolea wewe, ukija ukifa umekufa kizembe. Angalau ufe na kwenye life jacket, unakuwa na jamaa kajitahidi. Tuko pamoja eh? Kwa ufupi, unatakiwa uwe na tahadhari. Hadithi hii rawahu Ahmad bisanadin sahihi, imepokewa na Imamu Ahmad kwa mategemezi ambayo ni sahihi. Tumaliza mlango wetu huu wa adhkari. Sasa tunaingia alhajj, hija. Alhajj, hija. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna awwala baiti, hakika nyumba ya kwanza, udhi'a, iliyojengwa, linnasi, kwa ajili ya watu duniani, lalladhi bibakka, ni ile nyumba iliyoko pale Maka. Ndiyo nyumba ya mwanzo duniani kujengwa. Niliwahi kusema huko nyuma sababu ya kujengwa, niliwahi kutuzungumza, sijui kama mshakumbuka, wengine pengine walikuwa hawajaja darasani. Ile nyumba ilijengwa tokea Adamu alayhi salam hajaja ardhini. Alipoumbwa baba yetu Adam, lengo aliumbwa kwa ajili anakuja ardhini, khalifa, ndio lengo ilikuwa. Inni jailun fil ardi khalifa. Kwa hiyo kwa kuwa anataka kuja ardhini, malaika waliposema walioyasema kuhusiana na uumbwaji wa Adam, walisema maneno yale, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu, kwa maana wao ndio walifaa kuletwa. Allah akaambia najua msichokijua. Allah akamuumba Adam. Alipomuumba Adam alayhi salam, wa allama Adam al-asma kullaha, Allah akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote. Wanasema elimu ya mazingira, sijui majina, kafundishwa majina. Kuna nini kwenye majina jamani? Mpaka afundishwe majina ya vitu. Alifundishwa majina na matumizi ya vile vitu. Alafu Allah akawaambia malaika, nyinyi mlisema nahnu nusabbihu bihamdika, mwafaa zaidi kuliko huyu, ambiuni biasmai haulai. Ubora hauji kwa sababu wewe umeumbwa mwanzo. Unakuja kwa elimu, ndio unakuwa bora kwa elimu, sio kwa sababu mimi nipo hapa toka hujazaliwa. Sawa, hupati ubora kwa sababu upo toka fulani hajazaliwa, kwa elimu. Sasa akawaambia niambieni majina hivi vitu. Malaika hawavijui, wakasema umetakasika Mola wetu, hatuvijui sisi ila uliotufundisha. Allah malaika walipokiri kwamba hawajui, akamwambia Adam ambiwe biasmai, Adam waambie majina yao. Kwa hiyo Nabii Adam alayhi salam akawa ni mwalimu, akawasomesha malaika, akiwemo na mahabithi wakati huo huo, khabithi maluni huo kasomeshwa kwenye darasa hilo. Nabii Adam akawa anawafundisha malaika, hichi ni kitu gani, matumizi yake ni hivi jamani. Kwa hiyo baada ya kusomesha, kwa kuwa wanafunzi walishindwa kujua, Allah alitoa adabu mbili kwa wanafunzi, kwa sababu hawakujua.
Alitoa kama vile mwalimu kawaida wanaosomesha wanajua hilo kwamba huwa saa nyingine unapotoa kazi kwa wanafunzi wakashindwa kuijua, unawapa adabu. Saa nyingine adabu yake inakuwa kama kuna mtoto kajua wengine hakujua, naweza ukatoa nini ukaambia yule kijana wapige konzi wote hao. Akapita akatoka makonzi kweli kweli, na kikukuta wewe ana hasira naye akakutwangaza mbele ya mwalimu, huna la kumfanya ati. Au saa nyingine mwaweza ambiwa nyinyi piteni mumuamkie yule mtoto mdogo, mkapita shikamo shikamo shikamo, kwa sababu hamkujua yeye kajua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa adhabu mbili kwa malaika baada ya kuwa wao hawakujua, wakaambiwa sujudu li Adam. Ya kwanza msujudieni, kwa maana muamkieni, ndio ile shikamo shikamo, ila haikuwa shikamo ni maamkizi ya kumpa heshima. Hilo wakalifanya, isipokuwa khabithi maluuni yeye hakutaka, Ibilisi Na ndiyo maana akalaaniwa. Adhabu ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Lakini adhabu ya pili ambayo waliopewa malaika, waje duniani wajenge nyumba ambayo huyu atakuja kufanyia ibada. Wafahamiana? Kwa hiyo malaika wakaja kujenga ile nyumba kabla Adamu yuko huko mbinguni, wakaja kuijenga ile nyumba, na waliijenga inasemekana kwa yakut, si kwa maudongo, ilijengwa kwa madini ya yakut. Kwa nyumba ikaweko pale, msikiti ule ni ule msikiti sema nyumba ukasema nyumba gani baadaye, ni ule msikiti inakusudiwa, sawa Ulijengwa kwa yakut. Kwa hiyo Adam alipokuja kuteremshwa ardhini sasa, alikuta ule msikiti tayari ulishajengwa na nani? Na malaika. Akafanyia ibada, ukawepo, ukaendelea kuwepo zama za Adam, ukaendelea mpaka ulipofika zama za Nabii Nuhu alayhi salam. Zama za Nabii Nuhu twakumbuka sote tunaosoma kwamba watu wa Nuhu ndio walioanza vurugu, walioanza shirki, walioanza maasi makubwa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah uko nyuma asema kana nasu ummatan wahida. Uko nyuma kuanzia Adam, Idrisa, watu wote walikuwa ni umma mmoja, kitu kimoja, wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Idrisa hapa ndio wakaja hawa wakaleta vurugu, wakatengeneza sanamu za watu katika watu waliokuwa wacha Mungu, Suwaa, Wadda, sijui Yaghutha, Yauka, Nasra, wakatengeneza sanamu. Lengo lao ilikuwa wanasema ni kumbukumbu tu, mwanzo ilianza hivyo, mwisho baadaye ikawa ni waungu waabudiwa. Akaletwa Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu akasema nao miaka 950 hawakumuelewa. Kubwa wakimfanyia vituko, kila wanachojua hichi cha Nuhu basi wakikifanyia uadui, mpaka Nuhu mwenyewe akagonga ukuta, akamwambia Rabbi inni da'awtu qaumi laila wa nahara, ya Rabbi, mie nalingania watu usiku mchana sipumziki, lakini falam yazidhum duai illa firara, haizidishi mimi ulingano wangu wa kuwalingania ila kila ndio nakakimbiza kabisa. Wa innama kullama da'awtum litaghfira lahum, mimi kila ninapowaita ili upate kuwasamehe makosa yao, ja'alu asabi'u fi adhanihim, watia vidole vyao masikioni, wani wasinisikie. Sema haya wewe Nuhu wake kusema sema sana, sema bwana, wanatia vidole sikio. Lakini mimi nimetumia mbinu, wanapoziba masikio mimi nasema nao kwa ishara, wastaghthau thiyabahum, nikisema kwa ishara pia wajifunika, sema haya sema hapo, wafahamu nini? Wa asarru, wanang'ang'ania uovu wao, wastakbaru istikbara, wakafanya kiburi kikubwa sana. Thumma inni da'awtuhum jihara, mimi nimelingania dhahiri. Thumma inni asarartu lahum, kisha mimi asarartu lahum israra, pia nimewalingania kwa siri mmoja mmoja, pia namwita kwa siri, yote nimefanya. Mwisho akasema rabbi innahum asawni, hawa jamaa wameniasi, wattaba'u man Wamemfata mpumbavu mmoja ambaye lam yazidhu maluhu wa waladu illa khasara, ndio wamemtii huyo. Nachokwambia la tadhar, mimi nishachoka tena, usibakishe ala al-ardhi, katika ardhi hii, min alkafirina, katika makadayara yoyote kuzunguruka asiwepo, wote fyeka. Kwa nini? Asema innahum in asawni in tadharhum, ukibakisha mmoja tu huyo huyo atosha, yudhillu ibadaka, atawapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawazai kila anachokizaa ni kikafiri tu, asema ni afata wazee wake. Allah akaambia Nuhu, umekubaliwa, lakini fala tabtais, usikitika. Usikitika. Kaambia rabbi inni maghlubu, mimi nakwambia nishashindwa, fantasir, naomba nusura. Kaambia basi wasna ilfulka, anza kuchonga jahazi. Na aliambiwa la yu'min min qaumika illa man kad amana, baada uliowapata Nuhu hakuna mwingine ataamini zaidi ya ulionao. Kwa hiyo fala tabtais, usije ukasikitika, umeomba mwenyewe nsibakishe. Nikitekeleza dua yako usijaanza kuleta maneno Nuhu, usije ukasikitika, acha, kwa kuwa hakuna aminie tena, basi mambo ya dawa achana nayo. Wasna'il fulk, sasa kazi baada ya dawa, kachonge jahazi, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakuja kugharikishwa. Basi Nuhu akaacha dawa, akawa anakwenda kutengeneza jahazi. Allah anasema wasna'ul fulka, akawa anachonga jahazi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min, kila walipokuwa wakipita watu katika watu wake Nuhu wakimfanyia maskhara na istihzai, wakiwa wanamwambia Nuhu, yamekushinda. Ilikuwa kila siku asubuhi jioni, kala Allahu kala Allahu. Sasa hivi ikifika asubuhi umbeba msumeno shoka, unakuwa saramala. Wanamwambia akunta najara baada an kunta nabia. Nuhu, unkuwa saramala, unabii basi umejiuzulu. Na jahazi hili Nuhu wewe unaolichonga huku juu ya milima ile utalieleza kwa mchanga? Nuhu anaambia in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa nyinyi mwatufanyia maskhara idhar, tutakuja kukufanyieni kama mnavyotufanyia. Ilipofika siku Allah anataka kugharikisha, kwa sababu gharka ile ilikuwa ni ya dunia nzima. Kasema usibakishe dunia nzima. Allah hakutaka nyumba yake ile Kaaba aipige mafuriko. Tuelewana eh? Allah aliung'oa ule msikiti kwa mujibu wa riwaya jamani, akaupandisha juu pale pakabakia foundation. Sasa uko juu unaitwa Baitun Maamur au Baitul Izza, iliyoko hapo juu Baitul Izza, Baitul Maamur. Haya, khilafu ulama eh? Pale pakabakia nini? Foundation tu. Ndiyo alipokuja Nabii Ibrahima kuja kuhamia pale sasa, akakuta nini? Foundation. Twaelewana? Ndio Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahim alqawaida, Ibrahim akaja kunyanyua kuta, kakuta foundation. Hii foundation kaijenga nani? Ilitokea huko. Tumeelewana nafikiri eh? Kwa hiyo inna awwala baiti, hakika nyumba ya kwanza udhia, iliyowekwa au iliyojengwa linnasi, kwa ajili ya watu kufanyia ibada, lalladhi bibakka, ni hile iliyoko Maka, mubarakan, ambayo imebarikiwa, wa huda, na ni uongofu, lilalamina, kwa walimwengu wote. Fihi, ndani ya hiyo nyumba, ayatun, kuna dalili zinazoonyesha ukongwe wake, bayinatun, ambazo ziko wazi kabisa. Miongoni mwa hizo makamu Ibrahim, ile sehemu aliyosimama Ibrahima alipokuwa akinyanyua kuta, miguu yake yanaonyesha mpaka leo alipokanyaga kwa ajili ya kunyanyua kuta kujenga kwenye jukwaa lile. Ukijenga si unanyuka jukwaa, yeye jukwaa aliweka jiwe. Fihi ayatun bayinatu, ndani ya nyumba ile kuna dalili zinazoonyesha ukongwe wake kwamba ni ya zamani. Katika hizo makamu Ibrahim, Ni ile sehemu aliyosimama Nabii Ibrahima kujenga, alama yake ya miguu ipo. Wa man dakhalahu, na yoyote atakayeingia maeneo yale, kana amina, anatakiwa kupewa amani. Aya imekuja bisighatil khabari walakin insha imekuja kama kwa jumlatun khabaria, kama ni sentensi ya toa habari kwamba anaingia pale yuko kwenye amani. Haikuja hiyo, imekuja kwa sura ya habari lakini ni insha. Maana yake aminu. Maana kuna mmoja niliwahi kusikia shekhe mmoja nilikuwa namsikiliza, akawa anajibu kwamba kuna makafiri walikuja kuchallenge hii aya kuonyesha kwamba eti maneno haya si ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah, na kama ni maneno ya Allah mbona yasema uongo? Kivipi? Kwamba Allah kasema wa man dakhalahu kana amina, waingiao pale wanakuwa kwenye amani. Ndio inavyosema haya. Mbona amani hawana? Kila siku twasikia watu wafa pale, huyu kakanyagwa, huyu sijui kabiruzwa kule, watu wana amani iko wapi? Kwa hiyo ina maana aya zasema uongo. Tufahamiana? Kwa hiyo akaona kwamba kashapata dongo la kutupa kwenye Uislamu kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, kwa sababu hayasemi kweli, kwamba kule kila mwaka twasikia watu wafa pale, hakuna amani. Maskini alikuwa hajui lugha ya Kiarabu, kwamba lugha ya Kiarabu ina mbinu nyingi sana inatumia, kwamba Qur'ani au lugha ya Kiarabu inazigawanya sentensi katika aina mbili. Kuna sentensi khabaria za habari, kwamba inatoa habari, na kuna sentensi inaitwa inshaia. Insha, wana lugha wanakwambia jumlatun khabaria huwa alladhi yasduqu at-takdhib, yakdhubu al-kadhiba, yasduqu al-kadhiba was-sidq. Sentensi ambayo ya habari hii inasihi kumwita mtu muongo au mkweli. Akikwambia fulani bwana kaja, hii itakuwa sio insha, anatoa habari kwamba fulani kaja. Kwa hiyo huyu ikiwa kaja kweli utamwambia kweli, ikiwa hajaja utamwita vipi? Muongo. Lakini sentensi inshaia huwezi mtu kumwita muongo. Kwa mfano mtu anakwambia kula bwana, naambia muongo. Kula, hiyo ni insha. Usifanye kitu fulani, namwambia muongo, utakuwa chizi. Kwa hiyo hii imekuja kwa sura ya habari, lakini ni insha. Maana yake wa man dakhalahu kana amina, ay aminu man dakhala alharam, mpeni amani yule atakayeingia pale. Sasa ikiwa amani haikupatikana, aliyoingia pale hakupewa amani, hii inakuwa ni haya maneno ni maongo au watu wameasi amri. Sio, mwanifahamu? Wewe umeambiwa kula halafu hujala. Haya maneno yaliyokwambia kula halafu hujala, haya maneno yatapaswa kusema ni ya uongo au itasemwa kwamba yule aliyeambiwa kaasi? Kwa kukikosekana amani inakuwa si kwamba aya imesema uongo, wale hawakuitekeleza aya iliwaamrisha wampe amani, hawakumpa. Kwa hiyo hakuna habari ya kusema sijui manake haya maneno itakuwa si ya Allah, si ya Mungu, sio kweli.